Bahati wa Diana. Hey, watu wangu ni aje? Extra Ken hapa hivi na hivi juzi tumekuwa tukiona mambo yanaendelea huku online na mambo ya wasanii kufanya vitu za ufala za kuja hapa clout chase na kufanya kila kitu yo. Lakini hatukuwa tunajua ita take move itaendelea kabisa from time ya Shalkido. Unajua naongelea nani? Naongelea Kabahanye. So juzi tu tumekuwa tukiona mambo yanaendelea online, watu wanamsalimia kidogo from clout chasing na ufala kutoka ile time ya Shalkido, then time ya baba anatafuta photo alipigwa pamoja, inakuja inaingilia hapo. So akakuwa anapokea backlash nyingi sana kutoka kwa Wakenya because Wakenya waliona this is nonsense, okay? So hivi juzi Bahati ameamua hata wai acha. Ni kama Bahati hizi vitu anafanya hata wai acha wana. Hata wai acha kwa sababu juzi tu ni kama leo ni juzi tu kama siku tatu nyuma tuko na Bahati nadhani walikuwa na drive, okay? So wakidrive tu Bahati amekelewa miguu kule na bibi yake, yani kunyonya tu miguu, like what the hell, kunyonya miguu ya mtu, okay? Hey, disgusting in my view, okay? But I don't know what about yourself, okay? Na pia akapokea hapo ka backlash kidogo yo, na mambo mengi yakafanyika hapa, akatusiwa kutusiwa kidogo kidogo, lakini tulikuwa tunasema baby kitu moja itaisha bana, lakini kwa sababu clout chasing nyingine ama kutafuta attention nyingine kutoka kwa watu na ufala ndo at least upate views, that is nonsense to me, okay? So wakakuja bana hivi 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 hivi, jana ni jana on Thursday 22nd, on Thursday yo, Bahati wamekaa tu hivyo wanakula sapa kwa nyumba, nadhania akasema yo ni kama ile tu ya clout chase ujinga na wako na kamera mahali, nimeshiba. Can you imagine alitafuniwa ugali? Imagine mtu anakutafunia ugali, manyama, maziwa, inakuwa uji, anaweka kwa mdomo. What the fuck man, wow. Devastating and disgusting to my view. Anaweka kwa mdomo kama supu. What God. Mimi siwezi vitu kama hizo, lakini Bahati bana, vitu zingine napunguza juu. So kama pigwa pigwa kwa sababu unaenda kuwatch video yake hadi unatapika bana. Unawatch video hadi unatapika yo. Hey, Bahati jo, hizo vitu anafaa aache. Alafu ni mtu akona familia kwa sababu sasa hao mamjuni watadhania mzae rada yake ni gani? Na si mara ya kwanza Bahati unaona anafanya hizo vitu. Si mara ya pili ama ya tatu. Ni vitu amezoea kufanya from hata kuvaa nguo za huyo bibi yake na vitu nyingi. Kutoka clout chasing ya Harambee, alianza na Harambee Stars, akakuja na Shalkido, Shalkido alipass, then akakuja kidogo kidogo na baba, ndo tunajua. Then sasa amekuja ufala ingine, ndo atafuta attention. Unaweza tafuta attention na vitu zingine za ufala, lakini hiyo ni ujinga ya hali ya juu zaidi in my view. Lakini we, I don't know what is your view on this, okay? So view yako unadhania venye alifanya vizuri, vibaya, anatafuta pesa vizuri, ni ma content creator tu anatafuta pesa, ama ni ufala, ama ni kwa mimi naona hivi karibuni, hebu chilini hapo karibu, hivi karibuni jo, kuwa usikuwe na wasiwasi. Siku moja tutaachiliwa moja tujibambe nayo. Nadhani unajua nasema nini? Siku moja tutaachiliwa moja tujibambe nayo. Mwambie chukueni hiyo. Nasema X videos, okay? So I don't know what's your view on this. Kindly hebu niambie view yako hapo kwa comment section. Na bana usubscribe bana, usipite kama hujasubscribe, okay? Subscribe na like this video, yo. Thank you man.